Munasema komboa Kenya. Wiper! Nikisema komboa Kenya, munasema one term. Komboa Kenya!
Ruto ordered you to be shot, not in the head, but in the legs, because you dare to exercise your constitutional rights. I urge you, fellow Kenyans, and the Gen Zs, and the young Kenyans, I urge you today to shoot Ruto at the ballot. If you have not yet, I implore you to register to vote. How many of you are ready to shoot Ruto at the ballot? This is what will make Ruto one term. Komboa Kenya. Komboa Kenya. Harambee. This regime has attempted to capture all institutions to do their unconstitutional bidding. They have captured parliament, and that is why today it stands impeached. They have tried to capture the media, and today we thank the majority of the press for not bowing to that pressure. That's why you are here today, and we are very proud of you. They have attempted to capture the judiciary. We ask you not to cede to this nefarious regime's attempt to undermine you, for justice and truth are the common ties of society. Worse still is this regime's 3-year dismantle of our celebrated diplomacy. They condemn regional insecurity and neglect of the international community, all while they are linked to is the escalation of wars in our region, the Democratic Republic of Congo, the Sudan in particular. This regime sells arms, and hear me, Kenyans, because it's a day to speak the truth for what it is. This regime sells arms and gets illegal gold in return. Honestly, what you are witnesses to is a horror movie directed by a know-it-all director who is a star and the supporting cast of his own show. The Ruto regime calls for reforms of international institutions.
Park na tushajaza Uhuru Park. Eh? Mahali the next president anakuja. Mahali rais anakuja Kalonzo Musyoka. Mlisema ati hatuwezi jaza Uhuru Park. Hebu angalia Uhuru Park. Hebu angalia hiyo view yote. Watu washajaa na ni asubuhi na mapema. Eh? Watu washajaza Uhuru Park. Mnasemanga ati Kalonzo ati hawezi jaza Uhuru Park. Hebu angalia na ni mapema bado, masaa bado. Kata.
We have agreed we must put ambition and everything else before the interest of this country. When we sit together, and should the united opposition, Your Excellency, decide that you will be the candidate, I will support you. We will support you. And I believe that when that time comes, when we all sit together, consult everybody, and a method is found of identifying a candidate or one of us who will deliver and be first among equals, we should all rally behind that individual. And as I've said here openly, Your Excellency, if that person is yourself, we will support you and back you, because in any case, that's what we want. Finally,
Hebu mnionyeshe one term, one term. One term, one term, one term. Asante sana. Your Excellency, najua hao watu wote wamekuja kwa wingi ili waweze kuwasikiza, na tutaenda kwa haraka sana tuwafikie, lakini kabla niite viongozi wetu, ni vizuri niwatambulishe wale ambao wameweza kufika kwa hafla yetu ya leo. Tuko na viongozi wa chama cha Wiper. Nataka tuwapigie makofi kutoka kwa chairman, secretary general na timu yote ya Wiper, makofi yao. Tuko na delegates wa kutoka Kenya, pembe zote za Kenya. Tupigie delegates wetu makofi wote. Tuko na viongozi ambao wamechaguliwa and they also the nominated ones. Tuko na members of county assembly ambao wamejaa hapa. Makofi ya MCAs wetu wote. Ningeomba kwa sababu members of parliament National Assembly wako hapa, wasimame wote ili muweze kuwaona. Members of National Assembly, tafadhali be on your feet. Makofi ya MPs wetu. Ningependa kuwaomba wakuje tu hapa ili muweze kuwaona. Kwa sababu ya masaa, tafadhali viongozi, hatutakuwa na nafasi ya kuongea, lakini ingekuwa mtambua kwa majina. Members of Parliament, tafadhali sisi wote tuje hapa mbele, kwa sababu mimi ni kiongozi na si mchoyo. Mimi ningeomba niwapatie mtu aseme jina, constituency na akae sawa sawa. Tuanze mwisho pande hii.
Harambee! Mimi naitwa Danson Mwashako kutoka Taita Taveta Wundanyi constituency na ni mwenyekiti wa wabunge wote wa Pwani.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Irene Kasalu, Mama County Kitui Women Rep. Asante.
Asante wapenzi wa Kenya, hamujambo? Harambee! Harambee! Mungu awabariki sana.
Wiper! Komboa Kenya! Harambee! Kwa majina naitwa Nzioka Pasua Pasua, Mbooni constituency.
Haya, Wiper. Wiper. Mimi naitwa Nzengu Paul, mbunge wa Mwingi North. Asante.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Joshua Kimilu, mbunge wa Kaiti Makueni.
Asante sana. Kwanza mnipatie Wiper, kila mtu anipatie Wiper, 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 Wiper. Asante sana. Mimi naitwa Engineer Nzambia, Member of Parliament, Kilome constituency, Makueni County.
Haya basi, munipatie Wiper, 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 Wiper na Kalonzo, Wiper na Kalonzo. Harambee! Harambee! Mimi naitwa Gideon Mulyungi, mjumbe wa Mwingi Central, Kitui County. Asante sana.
Harambee! Harambee! One time! Harambee! Naitwa Meja Donk Benjamin Gathiro, mbunge wa Embakasi ya Kati, Embakasi Central in Nairobi County. Karibuni Nairobi.
Haya! Harambee! Harambee! Wiper. Naitwa Jessica Mbalu, mbunge wa Kibwezi constituency, Makueni County. Asanteni.
Haya. Harambee! Muko tayari kwenda State House? Muko tayari kupeleka Dr. Stephen Kalonzo Musyoka State House? Majina ni Patrick Makau Kingola, MP Mavoko. Thank you.
Harambee! Harambee! Wiper! Kwa majina ni Mboni Mwalika, MP wa Kitui Rural, Kitui County.
Haya, harambee! Harambee! Wale tunataka kwenda State House, hebu to point out State House, State House, State House, State House, State House, State House.
Aya, harambee! Harambee! Yeah, mi naitwa Edith Nyenze, mjumbe wa Kitui Magharibi. Harambee! Haya, Mama Shabi.
Asante.
Mimi ninaitwa Makali wa Molu, Kitui Central, Kitui County.
Harambee! Harambee! Wiper! Wiper! Mimi naitwa Jane Kehara kutoka Naivasha in the Rift Valley. Nimekuja kuandikisha historia. The last time I was here, tulikuwa tunapandisha hii bendera ya katiba on the 27th of August 2010. Tuyo tuliandikisha hiyo historia, tumekuja kuandika ingine leo ya Wiper. Harambee!
Haya, haya, haya. Mimi naitwa Douglas Mbilu, spika wa mbunge ya Makueni. Uhuru Park oye! I now want to put the question. Will as many as of the opinion that Kasongo will be one-term president say aye? The ayes have it.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Mheshimiwa Mule kutoka Matungulu na nataka niseme hivi. Sisi kama vijana hatutakubali Kasongo arudi State House. Tutamng'oa asubuhi na mapema.
Harambee! Harambee tena. Kwa majina naitwa Kennedy Musyoka Kalonzo, na mi nataka, mi ni bunge wenu wa Afrika Mashariki. Nataka tu niseme mambo mawili. Tuchukueni kura na tuchukueni ID, njo nikisema harambee inakuwa asante.
Harambee! Harambee! Nionyesheni Wiper, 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 Wiper. Mimi naitwa Gitonga Mukunji. Mimi ni mbunge wa kutoka kule Manyatta, Embu County. Na mimi pia ndiyo chairman wa vijana wote katika mbunge yetu. Nimekuja hapa kwanza kushukuru Kalonzo. Wakati nilishikwa nikawekwa kahawa nikichajiwa na terrorism, ule mtu alikuja kukomboa Mukunji si mwingine ni Kalonzo Musyoka. Wakati Kasongo alishika mimi kwa sababu ya kusimama na Gen Z tarehe 7 mwezi wa 7, kama si Kalonzo mimi ningekuwa Kamiti. Semeni Kalonzo, Wiper, Wiper, Wiper. Asante sana.
Haya, haya, harambee, harambee! Jina langu ni Mawathe Musili Mawathe, MP Embakasi South, sio Kasongo one time, sio Kasongo, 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 Kalonzo State House, Kalonzo State House, Kalonzo.